Up. They have set you up for trolls. And this is the same person that you've supported severally. Even when she was down, when everyone else was against her, when she was being trolled left, right, and center, you came through for her. But now she went ahead, aka, yani she went ahead, aka nini, mobilized, manipulated people, she influenced everyone to come and attack me. You mean me? That bado hujatosha mboga. Bado you do not even address. Hakuna kitu umeaddress hapo. You need to do better. Hakuna, it does not even shake me even. I'm just here to respond to your allegations. By the way, mkinitusi story sijui ya maziwa mala sijui na ugali, that is shit. I usually, hiyo hakuna kitu mmenitusia. You need to do better. Kujeni na matusi mapya.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
A point they even feel bad, but they look like the lulus kwa TikTok. You fucking have a problem with yourself. Unafaa ku have a discussion na wewe mwenyewe ujiulize nilikosea wapi, natumia akili yangu ama nabebewa akili? That is the thing that you need to ask yourself. Mtu akikosana na mtu unaona tena mrinapo, you fucking look, unakaa mjinga, unajiambia why did I have to get involved? You even feel guilty, you even feel uncomfortable when you see me around. You feel uncomfortable because you know you got involved into something that you were not supposed to get involved. And let me tell you something guys. Mimi si ule mtu ati utakuwa unataka kujiinvolve kwa nini, unataka kuja kucontrol, ati huyu ni ule mtu mwenye utakuja unampangia vitu. No, mimi huwezi, not anymore. Mimi nitakuwa najifanyia vitu zangu vile nataka. Hi Berry,
Roger, Roger, hi.
how are you doing?
I'm good. It's been a while. Hope uko fiti. How's everything?
Yeah, niko poa.
Sawa sawa. Mi nakunywa chai hapa hapa. Let me mute na kusikiza. Sasa we ndio ulimwengu unakuimba. Twende nalo.
Aya, mute, just mute yourself. Hata I'm not even addressing, I'm just talking.
Twende nalo.
So mimi guys, mimi si mjinga, mimi sikujangi TikTok nalewa 24/7, napiga nduru everywhere, na end up natumika ati nakuja napiga kelele kwa strangers. I don't do that shit. Mimi I have my own brain. When I decide to do something, I do it. Unaona? Hakuna mtu ananipanga. So hakuna mtu ataniambia usiende, usifanye hivi, no, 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 not anymore. Hakuna. You know, sometimes watu wanakutreat sijui kama takataka mpaka unajiambia goodness, are these the same people that I once, not only once or twice supported? Are they? You know, mimi, you know, when I issue a warning, guys, it doesn't mean that ati nakutishia. It doesn't mean that. Mimi, when I want to do something, I will do it. Mimi siko hapa kutishia watu, mimi niko hapa kuambia watu nitafanya, nitafanya, sitishi mtu. Sawa. So in as much as if you want to get a whole crew in your dress, nini, nini, I don't give a fuck. I don't give a fuck about anyone. Hiyo hata hakuna, you know, you've not even done anything there. You need to pull up yourself, do it better. Huh? Unafaa ku, yani, unafaa ku, unajua, you know, we have people when they want to, wanapanga watu, ati enda sema hivi, enda sema hivi, ati ndio nimekuandikia, enda sema. I know your minds. I know how you play these games. I know. Unaenda unaambia mtu enda sema hivi, enda sema hivi. The same person who was advising someone else, wamekosana how many times? Wamekosana mara ngapi? Severally, mpaka mtu anakuja ananiambia mimi sitaki, sitakuwa napanda hiyo platform nini nini. Wamekosana. Mwingine tena wamekosana severally. They just hang out together because all of them are fake. Wana coexist too because they now ni wa fake, wamezoeana kuishi maisha ya unafiki. Not me anymore. Na mimi watu wenye walikuwa wananiandika vizuri, hakuna mali mimi narudi guys.
I can be cordial with whoever, but not anymore. Ati kukunieka slap slap gani, John? Not anymore. Mimi hamtakuwa mnanisetia trap hapa hivi alafu ati mnaanza kujifanya. No, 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 no. Si mimi. Hi, Shuja. So guys, if you think ati mimi ni mtu mnaweza mkaaddress, mimi saizi ningetaka kuaddress na kuja napiga nduru na wacharaza, but I'm not here to charaza. I'm here to address each and every individual. I respond when I want to. Mimi hakuna mtu ananipanga. No, well, that was just John, you don't know what really happened. You know, people set you up and then wanakuja. Yani, you might think, guys, that you are in a, yani, you might think that you're in good terms with someone, kumbe someone has set you up. They have set you up for trolls. And this is the same person that you've supported severally. Even when she was down, when everyone else was against her, when she was being trolled left, right, and center, you came through for her. But now she went ahead, aka, yani she went ahead, aka nini, mobilize, manipulated people, she influenced everyone to come and attack me. You mean me? That bado hujatosha mboga. Bado you do not even address. Hakuna kitu umeaddress hapo. You need to do better. Hakuna, it does not even shake me even. I'm just here to respond to your allegations. Now, by the way, mkinitusi story sijui ya maziwa mala sijui na ugali, that is shit. I usually, hiyo hakuna kitu mmenitusia. You need to do better. Kujeni na matusi mapya. That is old. That is old shit. Kujeni na matusi mapya. Msi ati umekula ugali sijui omena ni. That is what I say on TikTok. Hey, nimepika ugali na omena. Oh, nimepika this. Is that new? That is not new. That is old. Munitroll na vitu zina make sense, si vitu za ujinga. I thought you guys went to school. Which school did you go to? Exactly, mpenzi. Yeah, mala na ugali is our favorite. So, alafu wengine wamekuwa nini manipulated, wamechochwa, they've been incited to come and insult me with people who are jobless. Let me tell you something, my darling. If you know you have something to lose, honey, don't come for me. Na mimi, I don't threaten people. Mimi si threaten watu. If I say that I will do something, I will do something. And if I say I will not, I will not. But me, I'm not that kind of person. Mukitaka kunifungulia live, go ahead, open live for whole fucking 10 hours like I care. I don't care. Mimi sijali na sijali na hakuna mtu atanitisha kwa hii TikTok. Hakuna. So mkitaka kufungua live, you can manipulate, you can influence people, you can do whatever you want. Muni address the entire night. I don't fucking care. Like you did the other day. Mimi sijali. Mimi niko na akili zangu na hakuna mtu TikTok atanipanga. Hakuna kitu itani put down. Unadhani nimepitia vitu ngapi kwa hii app and I'm still here? How many things do you think I've gone through? You know, before I even met you guys, I had a group that we fell out. But I'm still here. Where are they now? Where are they? Si wamewachana wote, wamekosana. And I'm still on TikTok. Beri, unakumbukanga enzi za kina Dana?
That was the real deal. That was the real deal.
That was the real, like we fell out.
That was the real deal.
Like so they think that this is nothing to me.
A serious group. That was the real deal.
Unaona? That was real. Hiyo time yani, hao watu ni wa new TikTok.
And we were big.
Walinifungulia live na watu karibu 1,000 na karibu the whole crew and address to which they even ended up falling apart. Everyone went separate ways, walikosana. So you think this is something to me? You can influence as much as or as many people as you want, but I still remain unshakable. Sawa. Hakuna mahali mimi mtu atakuja ati kunishake ati niambie sijui nini. Whatever you tell me now, it does not even affect me even an inch. Never. Exactly, John. Mtu anakuja anacheza na akili za watu Anawapigia simu, anawapanga, wanakuja wanaongea nonsense. Next minute wanatuona pamoja, wanastuka. They're getting confused like what is going on? Kwani tumechezwa? Because these people do not have brains. Hawana akili. Hawana akili, wanatumia akili ya mtu anawapanga, anatumia akili zao. That's why they end up looking like fools. Wajinga. Watu wangapi wamedhalilishwa hapo? How many people? Watu wangapi? Si wengi wamedhalilishwa hapo. With the same same person, but they can't see that. Kazi yao ni kukuja kujifanya unapigania, unakuwa mtu wa mkono kupigana vita za watu. How much do you get paid, by the way? By using your voice to yell and shout to the whole world. How much do you get paid? Mnakuja mna shout, mna yell. At the same same time, the same same person is messaging me. The same same person is calling me. While you guys are here, you look like fucking stupid. You look like fools. Gun for hires who get paid for, yani you don't even get paid anything because you know you're jobless. You need to get something to do. Like all the time you keep complaining how you don't even have money. Yani all of them are just jobless corner. Watu wamejipata wameanza ati me my friend, you are the last on the list of the people that need to address me on this app. Bado hamjafika. There was a huge fight back then that did not even damage me when I was new on the app. So let me tell you something. Everyone can gang up against me, but I will still remain unshakable. Hakuna, no one is going to pin me down. No one at all. Exactly, SK. No one is gonna pin me down. Mnadhani ati nyinyi mimi ni mtu mtani pin down? I will, hakuna. Mnaweza enda hata mtoe wimbo, but you are not pin me down. I know your manipulative tactic that you used to use on Facebook, you brought it on TikTok. Now you got people whom like you can anytime manipulate, incite, influence, naambia fanye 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 fanye. No, not me. Not me anymore. Mimi hizo ujinga za kubebwa akili, gone are the days that mlikuwa mna control watu mnasema ati we move like a fucking crew whereas you're all a fake. Not me. Mimi sifanyi hiyo ujinga tena. Thank you, Sakena. Mimi sifanyi hiyo ujinga. Mimi I can go wherever I want. Na mimi si mtu mwenye natumika ati kukuja kucharaza watu so that I can look like a fool. Never. Some of them even have not, they're not even, hawaja make it in life. They're still struggling. Now they have the guts to nini. Yeah, they set me up for intimidation and blackmail. Exactly, John. They set me up and then someone is here playing a victim? You play a victim for who? For why? You cannot play a victim with me. Hi, Sakena. Munakuja mnasati mtu unaambia mtu ati yeye, ati kumbe you wanted to get back with me so you can set me up. Mimi hakuna mtu anaweza ni set up hapa. Hakuna. And then when you come to my life, you're like, oh, you wanted to set me up, I don't know, with whoever, whoever, whoever. Now do this. If you feel like you have a problem with me or whatever, get your whole fucking crew. You need an army to address me. You cannot address me by yourself. You cannot. You need an army. When you wanakunini, wanakuchocha, wanakupea nguvu ndio uni address. You cannot do it by yourself. Huwezi manage peke yako. Unahitaji kama a whole fucking crew that you manipulate, you use when it's convenient for you. But once you're done with them, unafanya wanakuja wanakaa wajinga. Some of them you even block them. Acha nikupandisha John. After umemalizana nao unataka kuwa block. See, some of them you even use them because you want to spite others. Do you think I don't know your ways, how you operate? I know. Yeah, Aliona John. Thank you, Liz. Aliona. You know, guys, this is not even the first time ati I'm addressing someone. Mimi nakumbukanga mtu anakupigia simu anakuambia enda address, enda sema hivi, enda sema hivi, enda sema the same same way someone alidanganywa akuja ni address hivyo, sasa anapewa points ya kuja kuni address. That is all shit. Hiyo ni ujinga. Hakuna mtu unakuja unatumiwa, tunaambiwa sema hivi, sema hivi, sema hivi. Hakuna kitu inanishake by the way. Na wenye mnasema mnashinda mkini address na kioo, that is all shit. Does not affect me anymore. Hebu mkuje na kitu mpya this time. At least mni address na watu wengine. Hiyo ya kioo is old already. Everyone knew about it on the app.
So come with something different, at least. See Kioi all the time. Oh, Kioi, Kioi, Kioi. Someone come up with something different. Msinikujie na vitu yani za nini ati za kitambo. That is old tea. That is old stuff. Kujeni na vitu mpya at least. Nitajua mkiongea inaweza sema this is different. Hawa leo kwani wametoa wapi hii chai? But you keep repeating the same things. You keep repeating the same things. You keep repeating the same things. That's what you do. Najua kuna mtu anarecord hapa. I know na anapendaga. You Kala, do not record my live. I will block both of your accounts. Don't do that shit with me. So that you can keep circulating those videos. Not here. Wewe Kala, si ulikuwa umeblokiwangwa? You are even blocked. If it was not even for Magda to beg at you unblock you, you're on the block list. Don't even record my live. Ndo uende ukashare huko. Don't do that with me. Sinirekodia live yangu hapa. Mkitaka mtapata kwa bloggers. Don't record stuff in this live. Exactly, Elaine. Yeah, I'm the author of my own story. I'm the author of my own story. So if you want to know more about me, come, I will give you my story, but do not speculate things. Don't say things that at yours sijui alikuwa walifanya nini. No, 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 no. If you have any questions about me, kuja uniulize directly. You know, because yeah, all don't know me. Hakuna mtu ananijua. Nyinyi mnaongea tu lakini hamunijui. Mnaenda mnasema oh sijui ugali sijui ni nini. That is really. Kwani mmekosa kitu, mmekosa vitu za kuongelea ndio mnaanza kusema sijui maugali whatever. Kwani nyinyi hamkulangi ugali? Mnafaa kunicharaza na vitu za maana, like real things. Wacheni na hizi ati sijui what what what. That is old. Come with something different, something new. Msinikujie na hizi vitu za ujinga ati mnasema ati oh sijui. Mimi siko hapa kustua mtu by the way. Wacha ni pass message. I'm not here kustua anyone. Mimi sistui mtu. Mimi nikisema kitu I will do it, I will do it. So you can yell as much as you want. You can shout to the top of your voice. But if I say something that I will do, I will do it. And you can't do anything about it. So me being quiet does not mean I'm a fool. I'm not a fool. I know what I'm doing. Imagine John. So mimi kuja kuongea, I know what I'm doing. Sawa. So apparently, at you know, the last night, you know, guys, you can you imagine you are in good terms with someone, next minute unasikia ameenda kuincite kwingine. You're like, what the hell is going on? Is this the same person that alikuwa ananiambia ati yo wacha unakuja kuni ask for forgiveness, next minute you turning against me? I'm like, this is just a setup. And you know, I'm not even gonna fall for anyone's trap this time. Not anymore. Mimi si mtu mnaweza mkani trap, guys. You will never. Na mimi, as I said before, I'm not going back anywhere. We can be cordial with whoever, but not going back anywhere. I don't deal with toxic people. I'm not toxic. Mimi sijawahi kuwa toxic. It is people who made me toxic, especially people that I used to hang out with. And hanging out with people who made me toxic does not mean that I'm fake or whatever. I realized that I was just dealing with fake people. We've never been friends. We were just coexisting. Point of correction. So don't say that they were my friends. They were never are my friends, because I don't even have neither of their numbers. I don't have neither of their numbers. The only person that I have a number is Ati. The rest, I don't even communicate with them on phone. So they were never my friends. Mtu mwenye unaweza naongea naye kwa simu pengine ndio you can consider a friend. But the rest were nothing to me. They were never my friend. I never even used, like, we just coexist, tunaongea. That's it. Kwa TikTok, like strangers go, we're not connected in any way. And that's why I don't give a shit when I block all of them. I don't give a shit about it. Because, you know, Mimi, I just get rid of negativity. When I block you, I'm done with you. I am not gonna unblock you. Niko unblock kwa nini? Siwezi. Mimi nikikublocking na kutoa unaozea huko like nearly 2 years, 3 years, I've even forgotten about you. Then ndo nakumbuka nasema, oh, kumbe nilikuwa nimekublocking, let me unblock you. That is what I do.
Other than that, I cannot. Siwezi nikaku unblock. If wewe kama hakuna kitu unaniongezea besides matusi, kuni address, kuni nini nini nini, because maisha inakushinda, you're frustrated with your life, you keep crying, yelling, crying for strangers, you're here abusing people, you do not even want to come out of the closet, talk about your sexuality. You are here, yani you're all over TikTok, you're messy, you goodness. Some of them are even fucking fools. They cannot even speak fluent. They cannot even articulate themselves. They never went to school. They're just being there used like a puppet. Useless women. Very useless. Watu hawana akili. Nakwambia mtachezewa akili, mtagonganishwa mpaka one time ya mta realize you are being used, but it's gonna be too late. Because these are the games that these people play. And it's only one person who's the mastermind of these games, if you don't know that. So some of you mwendelee kukua wajinga. Mwendelee kukua wajinga kabisa. Mutumike, mutumike mpaka muchoke. Mimi I have no problem mtu akitumika. But let me tell you something, you're just making a fool of yourself. The other time you saw me there, si mulishtuka mnashangaa kwani what happened? Ni some of them were not even comfortable. They kept dropping off the live because they're like, Allah, kwani amerudi wherever. Huh? Mtu unapangwa akili mpaka unachanganyikiwa, you're like, what is going on? Exactly, yeah, narcissistic traits, Leila. Unachanganyikiwa mpaka unajiuliza kwani nini inaendelea? So mimi si mtu mtanipanga this time, my friend. Mimi I do things my own. You know, mimi nikinyamaza guys doesn't mean ati oh, mimi ni mjinga, sijui ni nini. Niko na watu wenye wanatumia akili. I have people who guide me, people who have brains. Wenye wananiongelesha wananiambia tufanye hivi, tufanye jitu. Yes, people behind me wenye wanatumia akili. Ya hakuna kulambana matako Joan this time round. Huku ni nalo nalo, tunakanyagana, tunapelekana, uni address ni kwa address, tupelekane. But let me tell you something. Mimi, when you address me, I'm not coming for your puppets, your lapdogs. I'll just come for you. I'll come for two main characters. The owner of the dog and someone who has something to lose. Those two people, I'm the one who I'm going to come for them. But the rest are just, hawa ni viroboto kwangu. Wengine ni maviroboto, they're nothing to me. Hizo ni viroboto tu. Unaitwanga chawa. Hawa ni wengine ni machawa. I don't sitambui wengine. Mimi I'll just come for two people. If you cannot control your dog, I will come for you. I will come for the owner of the dog and someone who has something to lose. That is me. That is how I play my games. Moderators, hebu mublock huyo Alia. Wewe enda andika hiyo nonsensical stuff kwa wall ya watu wengine, not in my page. If you're not comfortable in my life, you can swipe up and move to the next. Sawa? Mimi hata mniambia I'm toxic, yes, I'm toxic. First of all, nasikianga wengine waliambiwa, nasikia wengine waliambiwa ati I'm a horrible person. Yes, I'm a horrible person. That is something that you need to know. Mimi ni mbaya. That is not even you. Mimi ni mtu mbaya sana. Mubaya. Unafaa kujua hivyo. Mimi si ule mtu mwenye unasema ati ni mzuri ni nini. Unasikia wanaambia, wanapiga mtu wanasema ati oh, ati block, ati huyu hakupendi, huyu hakupendi, si unajua huyu anakuchukia, sijui huyu ni nini. Hiyo nye mnaambiwa ni ukweli, it is true. Mimi sikupendi na nakuchukia, venye unaambiwa ni hivyo. So do not, usikuje ukajifanya oh, I know naambiwa unipendi, I know you don't like me ni nini. Yes, I'm a bad person. I'm a horrible person. Venye unaambiwa ni hivyo. Hivyo hivyo, chukulia hivyo venye unaambiwa. Ukiambiwa ni mbaya, yes, mimi ni mbaya. I'm a horrible person.
Mi nimekuja Roch, mi nimekuja kizabizabina hapa. Atikala alikuwa ameblokiwa
Kala si alikuwa ameblokiwa
lini?
juzi, ndio Magda akabeg ati unblokiwe.
Alifanya nini? Nataka kujua alifanya nini.
Sijui. Walimblock tu, sijui kwa nini walimblock. Magda akasema unajua sina mtu mwingine, niko na Kala peke yake, please unblock. Akanblokiwa. Hata
Nasikia raha.
I think hata backup yake iko kwa
Mi sitajificha hapa chini ya ati nimekaa hapa chini na washwa, nataka kuuliza mara sijui nitaambiwa nimeenda kuingililia na venyewe kakisikia jina yangu kanajitaja taja.
ai kuingililia nini? We hakuna kitu umeingililia Sakena, hakuna kitu umeingililia.
Nilikuwa nasikia ati nani anasema ati yo, wacha tuone kama Rocha atende.
Hiyo she's going to be my business. Yani nikijisikia, yani kalikuwa kameblokiwa na venye yeye hujifanya kimbelembele hivyo.
Si alikuwa ameblokiwa.
Lakini si tunajua huyu hata huyu Atia haezi nini, si type ya Atia yani, na yeye yule amejilazimisha tu kwa sababu kule kwengine ni nini exile.
Ndio alitoka kwako.
No wonder nimeona ameanza kujirudisha rudisha huku.
Amejirudisha.
Mpaka amekuwa Zuma.
Ala
Ni Zuma saizi. Venye alikuwa tu Atia anamfanya Zuma.
kwako.
Kumbe
Eh, si ni Juma.
ye ni Zuma, kwani ana kazi gani nyingine isipokuwa kuzoom tu? Maanake kama ni umbea hawezani.
Kwanza unajua aliturecord last time, wacha nikwambie Sakena. Aliturecord last time alafu akacirculate hiyo recording.
Hata nilisikia Magda, kuna siku tulikuwa na Magda.
Alicirculate hiyo recording hadi Magda akacheza. Alafu unajua Magda anasema nini? Wacha tuone kama Rocha ataenda kwa birthday ya Sakena. Sakena nakuja birthday. Hujawahi nikosea. I will come to your birthday. Watakuwa shocked.
Magda ndo alisema hivyo. Sasa Magda kwa nini yeye huwa anashinda akimtajataja na tulisema tusitajane?
Ah, hivyo hivyo.
Ni nini umsumbua Magda? Mimi si aliniambia niachane na yeye na nikaachana na yeye.
Yeah. So mimi nakwambia Sakena,
But she's always mentioning me, mentioning me.
mimi watu wanataka kuna mtu anataka kunicharaza aende anicharaze na huko. I don't care. But wacha mimi nishawaambia guys.
It's Gracie mambo.
Birthday ya Sakena tunaenda tarehe 2 this Saturday. Ni Saturday ama Friday?
Ni Friday.
Ni Friday guys, tutaenda hata mimi ninaenda. Hey, hata unasema mimi hakuna, mimi Sakena hajawahi nikosea guys. Mimi huwa si inherit enmity. I don't, mimi siendangi na group. Last time nilicharaza Sakena kikaniramba. Nijikute. Hey, nijikute tena. I will never. So mimi hakuna mtu atani control.
Umesema We, hiyo ya kublokiwa. Hebu Beri salimika kwanza na official Joan hi.
Mambo Sakena ni aje?
Mumenyamaza sana. Hata mamupatii nani Roche nafasi apumue kidogo, mmenyamaza tu.
Unajua sasa unajua Rocha akianza kuongea inabidigi mnatulia kwanza, mnawacha anaongea.
Anaongeaga mpaka leo mimi nimemwanalyze na mke wa mtu nikasema Roche alifungua live juzi akateta akasema kwanza uliniambia, lakini Roche ulisema juzi ati alikupigia simu akakwambia wacha nikutumie pesa unitumanie Lion, alafu ukamwambia pana ile Lion ati mlikosana mkarudi.
Yeah. Huyu
Mnajua hii vita yenu ya kukosana na kurudi huwa watu wengi wanaogopa kuingililia.
I know.
We don't know the outcome kwa sababu
But mimi wacha nikwambie Sakena, at this point let me just tell you the truth. Huwezi jua kama mtu anakuset up. Unaona, mimi sirudi anywhere. Hey, nitaenda ni pande platform zingine zenye zinanipea peace of mind. I'm not going back anywhere.
hebu wacha ni confirm hii kitu ulisema.
Mtu ani set up. Ehe.
Ni kweli ati alikupigia simu akakwambia kutumia pesa umtumie Lion ndo watu waone?
Ni ukweli. Kwanza aliniambia ati sasa nikutumie kwa PayPal ama nini nikutumie, nikamwambia no, no, you don't have to, it's okay.
Yaani
I will just do it. Unajua there is a way mtu anaweza sema ati anataka gift fulani but ni kama hataki kusema, unaona, like as a way ya kuspite watu wengine. Unaona Sakena, si unajuanga hizo games.
Nimekusikia juzi jana mkicharazana ukisema hiyo kitu nikasema ala, na venye tulifikiri tulikuwa tunachekelea watu wale watu waliingililia vita zenyu tukawaambia oneni kimewaramba.
Hakuna hata mtu kimemramba by the way. Mi hata nina feel vibaya kwa sababu watu wanafeel kama niliwa betray, but mimi hakuna mtu nimebetray.
O mabeste zako.
Unaona? Mimi I was just nilikuwa nacheza tu na magames zangu mimi. Vitu nye games za watu hawezi elewa. Sasa huko wacha nikwambie John, unajua mimi kwanza John, mimi sipendangi kusikiza Menace, Menace, we are good with Menace. Kwani mjiona Menace akiingia hapa? Tuliongea na Menace guys. Mimi sina shida na Menace.
Menace hajuangi kukasirika. Menace huwa akasiriki watu.
Yeah, Menace si mtu wa kukasirika.
Menace is a cool guy, yeah.
Na Menace huwa anafanyanga vitu zake kivyake.
For peace comment section wanaogopa kitawaramba.
Sasa no, hakuna kuwaramba, no, hakuna kuwaramba itawaramba guys.
Lakini we na ati bana Warabu wa Pemba ji.
Mimi wacha nikwambie Sakena, hata ile siku watu walikuwa wanani address hapo kwa Ati. Ati anashinda huko ananipigia simu, anani message, anani message, anani message. Imagine.
Unaona sasa wale ambao wanakuaddress na atia na kumessage wao ndo wanakaa wajinga.
Watu wakiniaddress kwake. Watu wanakaa wajinga.
Mimi, by the way guys, it's not about hata ku go back nini. We can be cordial but na ati, but not with other people. Mimi huwa nikiblockingi mtu sirudingi, sirudi nyuma, siangali nyuma.
Yeah.
Unakaa kwa block list yangu utakuwa unanipata unanibeg ni kwa unblock but siwezi. Kwanza nilisikia Mwaheaven akisema ati nilikuwa nimekuwa unblock. Mwaheaven, sikukuwa nimekuwa unblock. I blocked your main account but you came to my live with your backup and I blocked it. That's it. I did not even block it. I asked my moderators to block you and they did that. So you didn't come with any account hapa. Jua tu hivyo. Sikuwa nimekuwa unblock. I cannot unblock you for what? Hakuna kitu unanisaidia nayo. So guys, wale wananiambia sijui going back, hakuna ku go back na go my friend. Mimi kwanza the moment nachukia karibu kila mtu kwa hiyo guest, I cannot even stand to hear, to listen to their voices. I can't. Mimi nikishachukia mtu ni hivyo, nina block hata sitaki nikiona tuko kwa live ya sitaki na swipe up, I go to the next. That is me. Mimi sikaangi hapa nikisema ngatio leo tuna coexist nafuatafuata watu ati penye mtu wako ati anachila ati naenda napanda hapo. I'm not that kind of a person. Mimi najifanyanga vitu kivyangu vile nataka. Siendangi ati oh ninaenda mahali nafanya mtu anakuwa uncomfortable, oh naenda mahali nafanya hivi na hivi, sifanyangi hizo. Mimi najifanyanga tu vitu zangu. So guys, mimi hapa sikuwa nimekuja, nilikuwa nimekuja kwa address na time ya kucharaza nitakuja kukanyaga. Nilikuwa tu hapa, hii ni kuongea tu, si ati ni address. This is just talking. I had to speak my heart out. That's it. But I'm not addressed. So wakitaka kunicharaza waongee hadi next year na nitakuja nijibu. Huu ni mwaka wa nalo nalo, kanyaga ni kanyage, kanyaga ni kanyage. So I hope the mastermind atawapigia simu awapange, awaambie jinsi ya kucheza hizi magames, awaambie kitu ya kukuja kusema, ya kusema, watakuja kusema ndio waone kama itaniuma. Mnafaa kusema vitu mpya, msikuja mnasema zile za kioo hizo za nini. That is old shit. Kujeni na vitu new at least, you know. So mastermind, okota points ni utakuja unapanga kila guest wako kitu ya kuja kusema. Watumike vizuri sasa, wakuja waongee ni nini watakuja kusema. Sawa? Thank you, Liz. And then nani, Kala, I hope you umechukua recording ndo nini uitume vizuri, you can distribute it amongst yourself, so you can talk about, you can discuss on how you're going to talk about it on live, vile mtakuja kuongea. Yeah, CPC hivyo ndo wanafanyanga, anakujanga na record hapa, alafu anaisambaza hizo ma recordings, alafu ati anaenda kuplay kwa live.
Ah, huyo naye sikubabaishe. Hata juzi tukiwa kwa nani, tukiwa kwa Paulina, huyo Magda tukisema kila mtu asitajane na mwenzake, alisema hata Kala ndo ukurekodi Sakina akiniletea nimemkataza.
Ai.
Nikasema ala, yani yeye ni Kala, yeye kazi yake ni kuja mi nikiwa live ananirekodi anapelekea Magda. That is what Magda said. Sasa ule naye machogunyo asikushtue nawe, atakuja kama umesema tayari alikuwa ameblokiwa. But we saw it coming anyway. Yule hata atia maliza naye mwaka hiyo hiyo nayo tunajua. Ati ako na style ya watu wake bana.
Ati style yake ni different. Huyo haezi hata wezana.
Ah, ati style yake ni different, si yule. Yule hapa pale afanani kabisa kabisa kabisa.
Alisema amechoka na watu wana complain.
Kabisa.
Wana complain akituma confetti wana complain.
Ati
Hata weza.
bas, nilimpata mpaka kwa Idi siku nyingine huyo Kala last week. Huyo kwanza hata ndo ukiongea story zake huyo nitachangia. Zako na artist changi we ni Waarabu wa Pemba kitakuturamba. Anyway, nilimpata kwa Idi. Ati ameenda kusema ati ameenda kusomea demu mwingine alikuwa na match kwa Idi, ati sikukuja match yako kwa sababu unakujanga kwa live za watu unawa gift, mimi uni gift na by force. Yani anapenda ma utamsikia akienda kwa anaambia mtu ati umegift fulani, I love you, mimi umenipea confetti. Kuna reason umepewa hiyo ndogo, wenzako wakapewa kubwa. Na nilijua pale kita nini hata nini kama pale kwa ati huku kuangusha mnyama, Macha kuangusha mnyama alipeleka Interstellar. Yule hata ni wa donut, anafaa akipewa donut pale.
Akisakena.
Na mimi nilivyomchokozi, wajua napenda kumchokoza nikimwona. Wajua nilifanya nini?
Yeah.
Nilienda nikaidi akamwambia kama huku kuja, kama alikuwa anakuruka, si ujue kwa nini anakuruka. Nikaandika na by force, nikaandika hapo chini na by force. Nikamwandikia Idi kwa WhatsApp, hebu nipandishe uone vile atashuka. Idi akanipandisha. Alishuka. Alianza. Ati watu wengine kunifuatafuata tu kila mahali, hakuna mahali tunakufuata, tunasheiwa na wenye live tukuje tukuchokoze, eh? Mimi sasa namfuata wapi na ameni unfriend na mimi nikamu unfriend. Yaani nilipanda, alienda mbio usiku, nikajua atanishtaki kwa ati, akajaribu kunishtaki. Hata hawakushughulika na mimi, akajaribu kusema kuna ule mwingine nimemuona yule, hata amenifuata kwa hii. Ufuate kwa manani wewe Zuma?
Yeah.
Ufuate kwa nani? Na ukiniona mimi ajua, ukiniona kala, ukiniona mali huko na nimetuma request, nimekuja uchokozi.
Okay, akikuona anamuruke.
Particular tu kumchokoza yeye. Ile siku ataacha kunichokonoa akienda kwa live za watu, nitaachana naye, lakini anipige mafumbo na nijishuku, hata kama si mimi, lakini nijishuku na mchokono.
Hey, akiwa Sakena si unajuanga kunini surely.
Sani poa.
Unajuanga kuudhi mtu.
Yule napenda kumchokonoa kwa sababu huwa
Yaani unapandaga kwa live ndio mtu adrop.
anataka kufanya nini? Unaweza unamwona ati mimi ati it's been a long time mimi sijamsikia akinitaja, unaona? Yeye ndo huwa kama nimepatana naye kwa live anafanya kuna siku nyingine nilimpata kwa live ya Sunshine nikapanda akashuka mbio, nilikuwa nataka kumkanyaga kweli kweli. Unaona?
Yeah.
Ati kala abadilishe jina ajiite Zuma wa ati. Nikapanda hapo maanake alikuwa ameenda kuongea vitu za urongo. Nikakuja nikaambiwa. Nikampata hapo. So unajua mimi live yangu hii nini account yangu hakuna mtu anaweza jua kama nimeingia.
Yeah, by the way.
I fly niko hapa, naweza kukaa hapa katika hii live.
Kwa nini by the way fly? Hata mimi sikuona ukifly nayo.
Si fly. Kwanza hata nimesema ndio vizuri. Nakaa hapo nikijisikia kunini.
By the way, kwa nini haufly Sakena?
Ilikwama tu yenyewe.
Ala.
And then juzi imefly kwa Zibaby kwa nani, yani ina fly ikijisikia. Kuna lives nikiingia ina fly ama sometimes I fly. Ili fly kwa Zibebi mpaka Zibebi akasema ala, what happened? Nikamwambia hata sijui. Kwa Edna pia ina fly.
Juu umekuja hapa sijaona ikifly, so nikajiuliza kwani Sakena alikuwa amefunga level?
Sijafunga level.
Sikukuona. Ndio maana nikauliza hivyo.
Nani mpenzi chochote na Sunny B, you bullied her which was so wrong. Hata wewe mattress ulipata hapa. Nani alibuliwa? Mpenzi chochote naye ana mishale mikali mikali.
Kwani mpenzi wa George alikuwa ati jana kuongelesha mwenzako kama takataka ukamfukuza. Aliongesha nani tena? Mpenzi wa George kwani si anakuanga updated?
Wewe huyu ana mishale huyu. Ni nani? Sunny B umefanya nini mjukuu? Hebu panda utuambie.
Aliongelesha nani kama takataka mpenzi ati nini? Ati alimbuli Sharon jana.
Huyu hapana, ngoja
Sharon ni nani?
nipande. Sharon yule sijui, I think ule Sharon alichangiwa na Diana maybe, I don't know.
Sunny B, what's happened?
Habari zenu.
Poa mjukuu.
Ah, hamna mpenzi wa Choti naye anaongea zake tu. Maanake jana yule mimi niliuliza swali. Mtu kafika pale tena anajieleza huku amemwita Diana sijui mwizi. Mara anadai hela ambazo alichangiwa kwamba kuna baki ilisalia. Nikauliza kama anasema hakuchangiwa pesa kwa nambari yake, kisha anasema pesa ilibakia, ni gani ilibakia? Ndio sababu anasema mimi roho mbaya.
Oh, juu ulikuwa unauliza maswali.
Mimi niliuliza swali, anasema hakuchangiwa pesa kwa line yake, kwa hiyo hakuchangiwa pesa na TikTokers. Baada ya pale sasa tena aya anadai kwamba kuna hela zake ambazo anadai kati ya sijui 500 na 10.
Yeah.
Akarudi akasema yeye alipanda pale hakuwa na haja na watu wengine ama kuchangiwa, ni yake ilikuwa kuongea na Don. Nikasema nambari ya Don iko pale, basi chukua kaongea naye kwenye simu kando. Ikazua balaa.
Ikaziwa balaa na watu.
Watu wakaona vibaya, wakaona nimeongea vibaya kwamba nambuli, sikumbuli. Sasa kama mwenyewe anasema nilikuwa nataka kuongea na Don nipige story.
Si nambari ipo?
Kwani ilikuwa kwa live ya nani?
Ah, hapo ulikosea. Sanibi, hapo ulikosea.
Kwa live ya Pauline sama nani?
No, ilikuwa kwa Don jana.
Hapo uliterema. Kama ulisema hivyo uliterema mchizi. Hapo uliterema, nitakwambia ukweli. Ah, koma.
Yaani nyi wote mlikuwa mmeenda kuvamia Sharon surely.
Ah, hiyo yote amesema nimesikiza it was okay, lakini hii ya mwisho pate amesema, mjukuu hapo hukusema poa hapo.
Hatukumvamia, mimi niliuliza swali. Hapana. Unajua kulikuwaje
We mwenyewe umecheka wajua ulitere. Ah, sizo hizo na.
Sakina? Wajua alikuwa anajieleza vizuri mwanzo, alafu ghafla akaanza kulia. Sasa ile hoja ya kulia ndio nikasema, wewe mbona unalia? Alafu analaani mpaka watu jamani. Sasa utalaanije watu kwa pesa zao?
Lakini hiyo part ya nini?
Sasa mimi nilimwambia kama ilikuwa lazima uongee na Don pekee, usingeleta TikTok uongelesha watu kwa platform ya Don, maanake ukishakuja pale tunajua umekuwa na skendo fulani na mtu na vurugu. Kwa hiyo kama ingekuwa ni Don pekee unataka kumuongelesha, nambari ya miaka kwenye sticker, chukua akaongea naye pembeni. Hapo ndio ilikuwa issue kubwa.
Ah, sasa kama yuko live na wewe hata saizi ujisikie kunyongelesha na umepanda hapa useme wataka kumwongelesha Sakina, Rocha kwambie kachukue namba yake huko kando kuongea naye, utapenda kwa kweli?
Kama nimekejeli watu sawa, hapo inakubalika. We, hawa watu shida hawajui
Sasa Sharon ulifika wapi na?
Mimi history ya Sharon kwanza hata wastaki kui anyway, me I knew so but
sauti yangu na nani. Hawajui sauti. Pale mimi nilikuwa naongea nikuuliza swali, Berry Black alikuwa anamsuta pia kwa wakati huo.
Thank you, Precious.
Mimi sikumtusi.
Thank you, Susan.
No, okay.
Berry Black alikuwa
Mimi nilimwambia kuhusiana na nambari.
Sani B, vipi? Nafikiri sasa Sakina jana mkuu hapo.
Safi.
Yeah, okay.
mimi si kwa hizo story za
Yeah.
Berry
Sharon mimi simo kabisa.
This lady shida ilikujia hapa hivi.
yuko hapa. Berry, hebu sema ilivyokuwa.
Mahali alianza ni kama ya manipulate watu, shaona. Tuona vizuri kabisa sasa anza mpaka masarakasi eti ajifanya yualia na huko nyuma ya kamera. Yet waweza sikia tu hapa tunajaribu kuchezewa tu. Ni kama watoto, ni kama sisi ni watoto. Shaona. Hapo ndio mimi nilimwambia no, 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 stop this nonsense.
Kwani alikuwa anataka mchango tena nani?
Ushaona ile mtu anakuja yataka
Roch itabidi useti nini, useti screen.
indirectly hataki kwenda straight to the point, but indirectly alikuwa yataka mambo ya usaidizi kihela indirectly.
Sawa.
Ushaona? So nikamwambia no, fanya hivi, just go straight to the point. Wacha hatunaanza sijui kulia ati sijui watoto watano, ati sijui ulikuwa unataka kupeana mmoja sijui nini. That's none of our business.
Mimi mwana historia ya Sharon huambiaga tu ukweli. Whether she's right or wrong, nilisema sitaingilia kwa mimi ni mmoja wa wale ambaye nilichangiwa mtandaoni. Nifungue domo langu hivi na we utasikia wewe mwenyewe tulikuchangia, tulikuzikia mamako.
Hoja subiri Sakina, hoja sikia wakisema mimi nilipewa mattress jamani. Hujasikia kitajwa?
Ndo ukome, uache Sharon apige mboka yake. Ukome.
Sani B, uchukua mattress hapa mtandaoni pia wewe.
Hapana, lakini asingelilaani watu.
Nawe pia.
Asingelilaani watu.
Sani B, ulipewa mattress bana?
Alipewa.
Nilipewa hela lakini hizo hela nikazitumia kununua mattress.
Ah. Na sasa wewe waongea wapi watu wakiongea wewe wafaa kunyamaza kabisa ndugu.
Anafaa kunyamaza.
Anyamaze kama Sakina.
Wafaa kukimya kaka.
Anafaa kukimya.
Subiri kaka, mimi nilipewa hela nikanunua mattress, sikupewa mattress.
Watu wa kuchangiwa wakiongea anafaa kunyamaza.
Acha wengine wetu wenye tujaichangiwa tuzungumze ndugu.
Sani B, hebu kaa kimya
Kama ulichangiwa
Naam.
mjukuu kama mimi.
mattress, mattress. Ah, Sani B.
Mimi
Usije
Hi, Dula.
nilichangiwa nikazikiwa mama sanduku, kaburi, gari, chakula, siwezi kuongea.
jameni. Okay, ya kifo hiyo ni sawa. Kama ni kifo hiyo yaeleweka, lakini mattress mwanaume Sani B, mattress aje sasa?
Hebu anipe hebu wale kwanza wanaoniingilia sana kama mpenzi wa chochote. Mpenzi wa chochote, hebu nipe nini? Nipe accountability yako ya ambazo ulituma wewe sasa. Wacha mimi pia niwe Sharon kidogo.
Ala. Dula mambo.
Dula yuko hapa.
La hii Sani B kawa alikuchangia mattress jameni.
Dula atafuta kuzungumza.
Dula amekwambia umkome Sharon. Anita mambo.
Lakini hakufanya poa kuwasuta watu pia yeye, kama ni kama mtu ambaye hakuwa na shukrani, si poa hivyo.
Sani B, subiri nikupe mfano mzuri hivyo unavyosema.
Shida ni kufeel entitled. The moment you feel entitled, that's a problem.
Wacha ona ile siku hawa kina Rocho akakugeuka. Wakumbuka? Nakupa very good example ya hiyo yako na Sharon.
Yeah.
Ndo nakwambia vitu zingine si lazima uchangie. So kumbuka hawa ndo walikuwa watu wako sana kina Roch.
Yeah.
Walisimama nawe sana mpaka ukapata hiyo mattress nini na nini. Alafu walivyokugeuka, kuna wengine pia walikuwa wanatia domo lao. Na they were not there for you.
Wapo. Yes.
Umeona?
Na mpaka sasa bado wapo.
Ehe, sasa ndio hiyo. Wewe ulimchangia Sharon?
Mimi pia nilichanga. Sikukosa kutuma, nilituma 300 zangu nilituma.
Koma, koma. Mjukuu
300 zangu
Sani B, hapo sikuamini.
mwehu sana wewe.
ukweli nilituma 300. Hiyo naye nitasema ukweli. Nilituma shilingi 300.
Ai.
Ah, mjukuu koma.
Sani B.
Mbona niseme uongo?
Mbona kwani hawa watu wanaona una maso za kuchanga ama nini bana?
Sinasema ukweli.
Mbona wadada wanakudhalilisha hadharani
Nena shangaa bana.
Tena
kaka?
Shangaa.
Sanibi umepata picha inavyoenda lakini.
Naikuta picture lakini okay.
Basi patia wengine maiki basi.
Pale alipokosea mimi niliuliza swali zuri tu. Si recording zipo. Lakini pindi nilipotaja hapo kwamba kama umekuja kuongea na Don basi.
Naelewa ya ndo nakwambia, unajua unaweza kuwa umeuliza kwa uzuri. Ngoja nikwambie my point nani?
Yeah, mimi nilimuuliza kwa uzuri.
Sanibi, umeuliza kwa uzuri kabisa, but kwa sababu ulichangiwa. Hivyo ndo najaribu kukwambia. Hata kama uko na point nzuri utaandamwa. Vitu vingine ndo nakwambia ufyate tu. Kwa sababu unaweza kuwa yani we uko na wewe ni mwanamume utasema hata kama mlinichangia hiyo ni point yangu lazima niongee, but unajua watu pia lazima kukejeli, umeelewa?
Nafahamu hilo.
Yeah. Ndo mimi vitu kama hizo mi wana na ufiata.
Lakini Sakina ndo nini iwe nzuri pia lazima maswali yaulizwe, sio?
Yeah.
Yes. Sasa mimi nilipanda pale kuuliza swali, nikauliza swali basi na mimi nikarekodi part yangu, nilikuwa nataka kuuliza swali, baada ya kuuliza swali majibu nikarekodi, nikasonga nayo. Da, comment section akageuka.
Comment section wajua ndo huwa nini wamevurugwa. Ah, hebu ongea Anita, ongea.
Na nilikuwa tu na Sanbi, tafadhali naomba unyamaze. Naomba kabisa unyamaze. Hili halikuhusu.
Huyo ni mjukuu, utajua
Hili ngoja. Ngoja sasa. Nimekuja tu hapa kuuliza swali. Mimi ndo ninajulikana mtandao mzima kwa Wakenya wote, mimi ndo mjukuu wa nyanya. Sasa imekuwaje mimi nasikia kule mnazumiwa, nasikia mjukuu, nashindwa haya nimepanda saa ngapi? Nikiangalia hivi najua sijapanda kwa level ya
Ngoja nikujibu.
Rochi. Nikasema ngoja niende nikatume invite nijue. Jamani, ni mjukuu gani tena mwingine amepatikana?
Ngoja nikujibu.
Mimi si ndo mjukuu peke yake jamani. Mjukuu mwingine tena ametokea wapi?
Haya.
Wewe Sakina wewe.
Aya, ngoja nikujibu. Unamwona Usanibi? Babu yake yule mzee Kilunda, yule anapeana ngata, the very professional wa kupeana ngata, wa kulisha watu kiapo Kenya nzima, alikuwa anajulikaniwa pale Mbitini. Ndio babu yake mzee Kilunda, huyo ndo alinilisha mimi ngata. So wakumbuka ile huwa anawaambia nilikula ngata mimi, hakuna mtu anaweza niroga. Ushamsikia mzee Kilunda?
Hapana, lakini ngoja nikwambie, wajitetea, wajitetea.
Kule Mbitini katika lile jiwe unaambiwa ukizunguka
Wewe tu ngoja kidogo.
ndo nakuleta hapo sasa.
Au si ungemwita tu jina lake, si ungemwita tu jina lake. Yaani huyu ni mwanaume kumbuka, alafu unafaa kuita jina lake.
Subiri, wajukuu mko wawili sasa, ngoja sasa. Huyo mzee enzi hizo mimi nilipelekwa na nyanyangu mzaa mamangu kulangata pale, familia yetu yote tumeenda kulangata pale. Sasa nilipokuja TikTok tukawa piga piga stori za waganga nini na nini, ndo Usanibi akaniambia huyo ni babu yake.
Sasa ilikuwa ni lazima muite mjukuu, si ungemwita tu Sanibi jamani. Au ukimwita mjukuu watu nafikiri ni mimi, naambiwa mimi naambiwa nasikia kuna tajwa tajwa na Sakina nauliza kuna nini jamani?
Ah,
Nikija huku sasa mjukuu ni
hebu sasa
Sanibi
Sanibi.
na swali
Wajukuu wangapi jamani huku ndani?
tutakubatiza jina lingine.
Mjukuu ni mimi peke yake.
We na swali Sakina, wamaanisha babu ya Sanibi ni mganga?
Jamani.
Alikuwa si mganga, ni wakulisha watu kiapo.
Ah, okay.
Mzee Kilunja anajuli. Kwani mjui Google? Huyo ni mtu yuko mpaka kwa Google. If I'm not wrong, he might not be. Ulikuwa ukienda kule kwa mzee Kilunja, mtoto wake ndo alichukua mkoba. Ukienda kule kulangata unamaliza karibu wiki 2 before ufikiwe. Kuna watu thousands of people, wanajeshi nini.
Ala, okay, sawa, nimeelewa sasa.
Lakini ngoja nikwambie, natoka, ngoja nikwambie. Wewe tu muite Sanibi peke yake inaeleweka. Si lazima mjukuu, kila mjukuu, mjukuu ni mimi tu jamani.
Ah, ushasema Anita, ushasema.
Ndio jina langu hilo. Mjukuu.
Haya.
Au ukimuita mjukuu, mjukuu basi muite mjukuu Sanibi, ndio inaeleweka. Lakini ukimuita mjukuu naonekana ni mimi. Jamani.
Sanibi tunakubatiza back to Sanibi. Anita amekataa.
Sanibi ama Sani mjukuu Sanibi, hapo tutakuwa tunaelewana. Lakini ukimuita mjukuu hata kule mkiongea mimi naona ni mimi ndio nikakuja mbio jamani. Jamani. Yaani hayo tu jamani, nilikuwa nimekuja kuongea.
Na nani walikuwa wana Zoom?
Kule wakina Dula.
Oh, magazeti.
Acha basi nitoke baadaye.
Ah, poa, baadaye.
Jamani.
Haya.
Sasa Sanibi, umesikia? Usiingililie watu wenye wamechangiwa.
Eh, mama Githurai iko msamba, anarudi nini Saturday.
Ila mimi niliuliza swali, mimi sikumwingilia jamani.
Nimeona mpenzi wa Joto amekubeba juu juu kweli kweli.
Sikumwingilia. Mpenzi wa Shosho kwanza alikuwa best yangu, alafu leo ananiruka jana nisuta sasa.
Amekupata place ya kukusuta. Unajua places zingine hawezi kukucharaza, atamutiwa. Sasa hapa hivi anatake advantage.
Walianza kule jana, hata si kwamba hawezi, walianza kule jana.
Aya, wacheni nichukue simu yangu. Kamse, ngoja ngoja ngoja.
Yes, Dula. Niambie. Siku hizi sikuonangi Dula, kwani mlini block kwa magazeti? Siwaonangi. Ti alichangiwa TikTok anadhalilishwa. Oh, nishamwambia ameelewa, hawezi akarudia tena hivyo. Joan uko job? Joan. Imekaa na nne. Oh, okay. Hata nataka niende live, nimechoka. I want to sleep. Beri nakupigia sahi.
Sawa Rosh, sawa sawa sawa. Acha nishuke, tazungumza.
Sawa.
Okay, thank you Roch.
Mshuke guys. Haya, thank you.
Haya, tunai Sanibi, tuonana hizi streets.
Yes, safi.
Okay, paka.
Haya, Joan mshuke basi ni end live.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.